Wito huo umetolewa na afisa afya na mazingira Baraza la Manispaa Magharibi A, ndugu Hadia Makame Juma, wakati akitoa elimu kwa wananchi wa shehia ya Kihinani na Kikaangoni kuhusu kuchukua tahadhari ya kujikinga na maradhi ya mlipuko na kipindupindu katika kipindi chote cha mvua. Amesema ipo haja kwa wananchi kushirikiana na Baraza la Manispaa katika kudumisha usafi katika maeneo yote yaliyowazunguka ili kujiepusha athari mbalimbali zinazosababishwa na mvua.
Kwa hiyo kuna majanga yanaweza kujitokeza, mfano mafuriko, maradhi ya milipuko, upepo mkali, radi, ajali za barabarani, ajali za baharini, kuanguka na kuporomoka kwa majumba. Haya yote yanaweza kujitokeza wakati mvua inanyesha. Sawa? Kwa hiyo kama wananchi tuna wajibu wa kuyafanyia kazi masuala haya ambayo tutawaeleza hapa. Tunatakiwa katika yale ambayo nimeyataja hapa, endapo yatajitokeza, kuna mashaka mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza kwa wananchi, ikiwemo kupata maradhi ya milipuko, na hili ndio janga kuu ambalo hasa kama kitengo cha afya na mazingira, kama baraza la manispaa, tunataka tupige kelele kwa wananchi ili tushirikiane, kwa sababu usafi si wa baraza, usafi si wa sheha, usafi si wa mwananchi peke yake. Kwa hiyo bila ya kushirikiana, basi jambo hili lazima litokee, na kwa bahati mbaya au nzuri, juzi tu tumeanza kupata maradhi ya matumbo ambayo tunaita uharo mkali, si ndio? Na takriban wengi tumeshuhudia, aidha kama sio wewe, jirani yako, mtoto wako, lakini kuna mtu ndani ya familia au familia ya jirani yako alienda akiwa na maradhi hayo ya uharo mkali. Kwa hiyo tunatarajia, nadhani zimeshaanza kupiga hodi sasa. Kabla hazijaanza kuleta madhara, tunatakiwa kuchukua tahadhari mbalimbali. Kwa hiyo athari ambazo zinaweza kujitokeza ni hiyo moja ya kupata maradhi ya milipuko. Chengine, uharibifu wa miundombinu ya barabara, madaraja, umeme na kadhalika. Sawa? Lakini kuna ajali ya vyombo vya usafiri na shughuli za uvuvi, uharibifu wa mazao na vilimo. Si tuna wengine ambao tunalima, inaponyesha mvua kubwa, kuna athari kama hizo ambazo zinafanya nini, zinajitokeza. Uharibifu wa nyumba za makazi, kuna nyumba ambazo tunapata taarifa zake zinabomoka, kuna nyumba ambazo ziko kwenye mabonde. Sawa? Upotevu wa maisha ya watu na mali zao, na hili nalo pia ni athari ambayo linatufanya tupige kelele, kwa sababu anapoondoka mtu mmoja tayari imeshaweka pengo kwa taifa.
Aidha, afisa huyo ameeleza kuwa katika maeneo ya shehia za manispaa hiyo kumekuwa na mitaro ya kupitishia maji ambayo baadhi ya wananchi wamekuwa wakiitumia kutupa taka, hususan katika kipindi cha mvua kubwa zinaponyesha, jambo ambalo linasababisha uchafu wa mazingira na kupelekea madhara kwa jamii.
Sawa jamani, tukiendelea na kuelezea athari hizo, kuna vitu ambavyo kama wananchi tunatakiwa tufanye sisi: kusafisha na kuzibua mapema mitaro inayopitisha maji ya mvua. Katika wilaya yetu yapo maeneo ambayo yanapitiwa na mitaro, ikiwa ile ya barabarani, lakini ndani ya mitaa yetu kuna maeneo ambayo ni njia za maji, maji yanakuwa yanapita sana. Tuna kawaida kipindi kile cha mvua, kama wananchi, watu wanakuwa wanachukua mataka anayatia kwenye yanaenda na maji bila ya kujali kwamba uko unakopeleka unampelekea mwenzako, sawa. Lakini bila ya kujali unachokiweka pale kinaweza kuwa athari kwa jamii ambayo imefanya nini, imekizunguka ukiwemo wewe, kwa sababu akinapougua jirani yako hatuna ukorofu wa kwamba hatuendi kusalimiana. Ina maana utaenda kumuona jirani. Ukienda kumuona jirani, inawezekana na wewe ukarudi nayo nyumbani, au pengine akaugua mtoto wako ama mtoto wa mwenzako. Kwa hiyo au imetokezea pengine athari shule, unajua kuna mikusanyiko ya watoto wengi, mtoto ameanza kuharisha shule na wako akapata, lakini sababu alikuwa nani? Ni wewe. Kwa hiyo kabla hayajatokea haya, tunatakiwa kujiepusha na kufanya mambo kama hayo ya kutia mataka kwenye mitaro. Kwa hiyo tunatakiwa kila mwananchi ambaye amepitiwa na mtaro wa maji aweze kufanya usafi, azibue na wauweke safi, yani atakapokuja maji yawe yanapita maji tu na sio kutia vitu vingine.
Naye mkuu wa kitengo cha habari Ali Ramadhani Msaraka na afisa habari msaidizi Maua Ali Abdallah amewasisitiza wananchi kulipa ada ya usafi ili kuepuka usumbufu unaoweza kujitokeza.
Hatukusudii kutisha wala hatukusudii labda, na najua kwamba tutafahamiana kwa kila mtu afike kwa sheha au kama mheshimiwa sheha atawatafuta, aangalie nimo simo, aklie hicho kitu. Baada ya siku 5 itachofuata hapo itakuwa maana yake ni utekelezaji tu wa vitendo.
Yako ya mkononi unalipa, so lazima uende kwa wakala. Na kwa vile sasa hivi madeni yashakuwa mengi, mwenye 80,000 na sikukuu kama hii kweli atalipa? Tuangalie pengine keshalipa kweli, na wengine ambao kama washalipa bili lao linasomeka kubwa pia waseme basi. Kwa wale ambao washalipa lakini wanaonekana bado wana madeni, kwa sababu haya ni mambo ya sisi, bora mtu afike ofisini ili tuweze kuwekana sawa.
Clip. Na wananchi wa shehia hizo wameahidi kushirikiana na uongozi wa wafanyakazi wa manispaa ili kuhakikisha hali ya usafi wa mazingira inaimarika katika maeneo yao.
Na kwamba wananchi tunahimizwa tuwe wasafi, tuendelee, sio tuendelee kuwa wasafi, na kwamba uchafu ni hatari. Na washukuru ujumbe mzima kwa ujio wenu, na namshukuru Mheshimiwa Sheha kwa kuleta taarifa na watu tumefika hapa.
Kwamba wengine wanalipa taka, wengine hawalipi taka. Sasa mkija kutuchukua tunaona kama tunaonewa, na wengine wanaweka pale taka, lakini kwenye usajili hawamo na taka wanatupa kila siku. Kwa hiyo tunaomba mfanye utaratibu, nyumba zote ziingie kwenye usajili.
Zile ratiba za magari yetu ya taka ziende kama zinavyopangwa, zisimisi, kwa sababu zikimisi wakati wa masika ni tatizo, kwa sababu watu wanaweka taka tayari, lakini gari linakuwa halipiti. Kwa hivyo tunaona zile ratiba ziende kama zilivyopangwa. Halafu chingine nawasisitiza watu wa manispaa kuwa hivi vitengo vyenu vyote vya taka, mazingira, ujenzi vifanye kazi ipasavyo, kwa sababu maafa mengine yanachangiwa na ujenzi kiholela wa mitaa yetu. Kwa hivyo lazima manispaa tunapoleta taarifa kama shehia, huyu asijenge hapa, tupate nguvu zenu za kisheria ili mtu asijenge mahala ambapo panahatarisha maisha ya mwingine.
Lakini ombi langu mie dogo tu na malalamiko sheha nilipelekea na sheha analijua tatizo letu, na ukitazama sasa hivi kesho kutwa mvua za masika zinakuja na watoto wetu wanakuja maskuli. Tunaomba mwenyekiti kidogo tu mkatazame hiyo hali, panajaa halimithiliki na watoto wanavuka, wengine wanaenda Kijichi, wengine wanakuja hapa, na hali iliyopo ni hatari kubwa sana kwa watoto wetu.
Nikiripoti ni mimi Swaila Mcha, Sunny TV.